Info Channel. Subscribe now.
Okay. Tunaye Miss Universe Lilian Ericaah. Haya mashindano haya yanatofautiana vipi na mashindano mengine? Mtupe elimu kidogo.
Okay, mashindano ya Miss Universe ni mashindano ambayo yanawapa fursa wasichana kwenda kushiriki mashindano ya internationally. Na hiyo ni fursa ambayo anapata kuweza kwenda kutambulika, kupata wepesi wa kufanya kazi mbalimbali kutokana na uwezo wake. Yes.
Aha, mashindano hayo. Kwa hiyo wewe international umefanya mashindano gani mengine?
Okay, international no, nikimaanisha kwamba inawapa fursa ya kufanya internationally inamaanisha kwamba akishafanya Miss Universe internationally, mimi nimefanya Miss Universe Tanzania nikashinda. Nilivyokuwa mshindi nimeenda nimefanya internationally. So mimi kushiriki internationally kumenipa fursa nyingi tofauti. Kwa mfano nilivyorudi tu, yani ile nimefika tu nimetua nyumbani, nilipata message kuambiwa kwamba nimealikwa kwenye New York Fashion Week. Na kualikwa kule
Hiyo mbele hiyo.
Yes, Fashion Week.
New York, Marekani. Kwa hiyo ulienda ama ndo utaenda?
Exactly. Nilienda.
Okay. Kwa hiyo kule ukakutana na mamisi wengine tofauti tofauti.
Yeah, well, nilivyoenda kwenye shindano la internationally nilikutana na mamisi tofauti, nilikutana na huyu baba anaitwa Steve Harvey, nilikutana na Fergie wa Black Eyed Peas, nilikutana na ni watu wengi ambao ni wapo kwenye industry yetu hii.
Okay.
So yeah, nilikutana na watu tofauti na pia niliweza kupata fursa mbalimbali. Kwa hiyo ilifanya kwamba nilipata wepesi wa kufanya mambo yangu mengine tofauti. Kwa mfano kama nimerudi vile nikapata New York Fashion Week, na New York Fashion Week yenyewe naenda kufanya show moja, lakini naenda kufanya West New York Fashion Week, lakini kutokana na hiyo West New York Fashion Week nikapata the Harlem Fashion Show, nikapata the New York Couture. Kwa hiyo nilipata kutoka kwenye, yeah, nilishiriki.
Kwenye Harlem vile vile ulishiriki?
Kwa hiyo nilishiriki show 5 kutokana na show moja.
Hebu ile ya nini ile, si ndio unajipaka paka ile kama mashetani shetani fulani hivi eh?
Ipi hiyo?
Ya Harlem, si ndio?
No, well, Harlem sio ya Halloween, ni Harlem. Ile Harlem inafanyika mjini Harlem ambayo ipo karibu na Manhattan, New York.
Okay.
Yeah, ni kamji ambako nilifanyia hiyo show.
Kwa hiyo bila shaka mashindano ya ule ushindi wako mwaka jana imekupa fursa ya kukanyaga sehemu nyingi nyingi duniani eh?
Well, yeah, nilishinda mwaka juzi.
Kidogo passport imejaa mwaka juzi eh?
Nilishinda mwaka juzi and nilivyorudi kule nikaenda New York, nimerudi New York, nikaenda Kenya, nimeenda South Africa. So like nilikuwa napata invitations kibao kutokana na that thing kwa sababu niliweza kutambulika and all that.
Na kule ulikuwa unaenda kufanya nini?
Nilikuwa naenda Kenya nilikuwa na mwaliko, mimi ni ambassador wa Smile Train. Nilikuwa na mwaliko, it was a dinner ya shukrani.
Kule haushindani ukifika ama unaonyesha tu basi, unajiuza tu, unajiweka, unauza sura tu basi.
And no, mialiko. Nilialikwa yeah, unauza sura. Nilialikwa Sri Lanka pia. Nimeenda, I mean, sikuenda, bahati mbaya passport yangu na ndia visa yangu haikunanilia, ili neglect, haikukubali. Lakini nilivyoalikwa huko nilikuwa naenda tu kwenda kuangalia mashindano ya Miss Universe. Like kuangalia tu, kuwaona nani kashinda narudi. So inatupa wepesi.
Umetumia nafasi gani kuitangaza Tanzania hapa?
Well, kwenye shindano la Miss Universe kuongea ukweli nimeitangaza nchi yangu vizuri. Kwa sababu yani nilivyofika tu, nilivyotua kule, kitu cha kwanza picha ilikuwa posted kwenye account ya Miss Universe kwamba mshindi wetu, I mean, mshiriki wetu ambaye ana to represent amefika. Na kufika kule, yani nilijaribu kwa kila namna kufanya kwamba kila sehemu ninayofika watu waweze kuona kwamba yes, this is Tanzania, and nili represent vizuri sana.
Okay.
Yes.
Sawa sawa na okay. Tutaka tupige story na mmoja wapo mwingine hapa. Anasema kifua kinambana. Okay. Sawa sawa. Mwaka huu inafanyika mwezi gani?
Okay, mwaka huu itafanyika mwezi wa 8 tarehe 3, lakini auditions tunafanya mwezi huu. Hatujaweka specific date kwamba itafanyika tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi, but itafanyika mwezi huu. So they should stay tuned. Itafanyika, well, wa follow accounts zetu za social media ambazo nitazitaja hapa karibuni.
Mzitaje hapo?
Okay, our Instagram page ni Miss Universe TZ.
Yeah.
Our Twitter is Miss Universe Tanzania na Facebook ni Miss Universe Tanzania pia. Wanaweza wakanifollow mimi kama Lilian Ericaah wa LILIAN ERICAAH. Wanaweza watapata updates zote. Na itafanyika mikoa mitatu ambayo ni Arusha wa kwanza, tutaenda Mwanza na tutafanyia hapa Dar es Salaam.
Kwani hiyo haifanyiki kwa mikoa yote?
Miss Universe ipo tofauti kidogo, inafanyika mikoa mitatu and then wale ambao wapo surrounding mikoa ile wanasogelea karibu. Ndio maana we are doing this now kuwakaribisha wale ambao wapo karibu kunanilia ku.
Lakini baadaye labda mtaweza kumfuata mtu katika mkoa husika. Plani yenu.
Yeah, probably.
Kwa sababu kuna watu wengine mnawanyima nafasi sana.
No, hatunyimi mtu nafasi. Maana tumeweka
Yani not hamwanyimi, mnawaruhusu, lakini sasa uwezo wao kusafiri kwenda Mwanza, kwenda ambaye labda mtu anakaa Mtwara huko, utamwambia asogee sehemu.
Mtwara anakuja hapa Dar es Salaam.
No, sasa si ndio maana nakwambia mtu atakujaje da? Yani mfikirie hiyo kumfuata mtu saa nyingine sehemu husika. Like Miss Tanzania, eh? Tanzania ni kila mkoa, alafu anamtoa ile at least mkoa. Japo wenyewe pia wanalalamika sababu inafanyika mkoani, wa wilayani nayo mtampata vipi? Lakini at least basi mikoa mitano sita mnaanza hivyo hivyo.
Umeona? Lakini ya kwetu iko hivi. Tukishachagua hiyo mikoa mitatu, haimaanishi kwamba tumechukua watu wa mikoa mitatu. Kwa mfano hapa Dar es Salaam, wa Morogoro wanasogelea hapa, wa Dodoma wanasogelea hapa. Kwa hiyo hii mikoa yote mitatu tunayochukua, tunachukua watu 25. Miaka iliyopita tulikuwa tunachukua watu 10 wanaingia kambini, lakini this time tunachukua watu 25. 25 wanakuwa na task tofauti ambazo wanafanya. Kufanya zile task kunafanya kwamba tunaweza kujua kumi ipi ni kumi bora, I mean, wapi ni kumi bora wa kuingia kambini na kufanya the finals. Na wale ambao watakaoingia kambini ndio tutaweza kupata mshindi. Lakini before that tulikuwa tunachagua tu mikoa mitatu lakini top 10. So tumefanya kubadilisha a system kidogo kuweza kuwapa watu fursa, watu mbalimbali. Na yeah, auditions zinafanyika nao, but it will take place kwa kama miezi mitatu ili tukamilishe zoezi letu.
Wewe ni Msukuma eh?
Yes.
Kutoka Mara.
Kutoka Mwanza.
Kutoka Mwanza, nilijua kutoka Mara.
Yes. Kutoka Mwanza.
Nilijua labda mtu kutoka fulani sehemu fulani hivi. Usingeshinda ungejisikiaje Miss Universe enzi zako hizo za mwaka juzi?
Well, mi naweza nikasema kwamba nisingeshinda ningejisikia sawa, ningejisikia poa, kwa sababu mimi kitu ambacho kinipeleka kwenda kushiriki, yani kitu ambacho kilikuwa kwenye akili yangu kipindi nashiriki Miss Universe ilikuwa sio ushindi. Nilikuwa nataka nipate ile, yani nipate kujulikana, kutambulika, kwa sababu kama nilishaweza kuingia 10 bora, ina maana kwamba I was going to be that person ambaye, yeah, nilikuwa nataka umaarufu by then.
Kwa hiyo unataka umaarufu. Umaarufu wa nini?
Sio umaarufu wa kuwa, yani in my, mimi nilikuwa model muda wote, ni kama miaka 7 sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa nataka ile kutambulika according to my modeling industry. Yeah. So kiukweli kwenye mashindano ikogo kwamba you always have to have both sides, kwamba kuna kushinda na kushindwa. Ukiwa ni mtu ambaye unataka kushinda tu kushinda tu, sometimes ikija differently unaweza ukachukua hayo matokeo vibaya na kufanya vitu vibaya. So unatakiwa uwe na both parts, yani unatakiwa accept kote na kote ili uweze kujifunza na baadaye uweze kushiriki vitu vingine na kufanya vitu vingine. Yeah.
Neno la mwisho kwa mshiriki ambaye alikuwa anasubiri nafasi hiyo sana kushiriki.
Okay, wewe mrembo uliyepo nyumbani, tunachukua watu ambao wako kuanzia miaka 18 mpaka 27. Tunachukua wasichana ambao hawana watoto na ambao sio wajawazito, ambao hawajaolewa.
Hiyo kwa nini sasa hiyo watoto na wajawazito ambao hawajaolewa inakuwaje hapa?
Hizo ndo rules za mamisi wote.
Kwa hiyo wale ambao wenye watoto hivi, unajua kuna watoto watu, kuna wadada wamezaa wana nini, lakini mzee ni wakisimama wanashinda.
Wale ambao wenye watoto. Okay, nikwambie kitu.
Unafahamu kuna vyombo ni shida.
Iko hivi sasa. Kuna huyo ambaye akisimama anashinda. Je, yule mwingine ambaye kwa mfano kafanya upasuaji au alizaa kwa njia ambayo labda mwili wake haujakaa sawa kushiriki mashindano, it means kwamba atakuwa na discriminate on the other side. So it's better tuiweke clear kwamba tunachukua watu wa aina hii basi. So yeah, tunachukua watu ambao hawana watoto, ambao wako 18 mpaka 27, awe ni msichana mrembo ambaye anajiamini, kwa sababu where you are going to ku represent Tanzania ni internationally, ambao na watu ambao wanaangalia ni zaidi ya watu bilioni 1. Kwa hiyo unatakiwa uwe na confidence. And this is an opportunity ambayo is meant for you, a woman ambao uko hapo nyumbani, it's either unasoma au unafanya kazi au uko nyumbani, just go for this. Ni fursa ambayo ni kwa wote.
Sawa. Haina noma. Shukrani sana Lilian.
Asante.
Nashukuru sana msikilizaji, dakika imekwenda kweli kweli, baada ya dakika kadhaa hapa watu wanajiunga Pro 24. Nishukuru sana, naitwa Khalid Ali Gangana, ni check Instagram, Facebook na Twitter, the same name Khalid Ali Gangana. Message zenu nitazisoma tena wiki ijayo. Tunashukuru sana, ni opportunity kwa wale ambao kuanzisha Miss ambao wamezaa, wamefanya nini, kama mmetengwa hivi. Nafikiri kuwa na mpango wa kuanzisha hizo zenu hizo. Miss Universe inakuja mwaka huu. Kwa hiyo ujiandae. Tumenoga.
Sitaweza, wakadai najikweza.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.